Sisi hatustahili hadi sasa kwa miaka 63 ya uhuru kuwa na maendeleo duni.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Kibaya, viongozi wa ACT hapa wanaeleza changamoto ya maji, huku wananchi wa wilaya ya Simanjiro na Kiteto wakitajwa kuwa na changamoto kubwa.
Kwenye bara la Afrika, taifa la Tanzania ndio nchi pekee yenye vyanzo vingi vya maji kuliko taifa lolote kwenye bara la Afrika. Tanzania tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, lakini tuna mito mingi, tuna jumla ya mabonde 9, lakini ndiyo nchi pekee ambayo inaongoza kuwa na vyanzo vingi vya maji. Ukija kwa watu wa Kiteto, kwa watu wa Simanjiro, wanalia maji, hawana maji ya kunywa.
Kisha hapa hofu ya wananchi kujiunga na vyama vya siasa ikatajwa, pamoja na kwamba vyama hivi vya upinzani vilianzishwa kwa mujibu wa sheria mwaka 1992.
Vyama vya upinzani vimeletwa vya nini? Vyama vya upinzani ikiwa leo hatuhitajiki kujiunga na hivi vyama, na watu tumekaa na mashaka, watu wanajitenga, watu wanaogopa. Tunaogopa nini? Sisi ni Tanzania huru jamani.
Tumekuwa tukilalamika hatuna maji kwenye maeneo yetu. Sasa ni miaka 63 toka tumepata uhuru. Na tunaoteseka kwenye huduma za afya ni wanawake. Tunaoteseka kusomesha watoto asilimia zaidi ya 80 ni wanawake.
Katika kuwaonesha kwamba elimu ni muhimu, inamtoa mtu katika umaskini. Vitabu vyote vya dini vinaeleza thamani ya elimu katika kumtoa mtu katika umaskini.
EATV tumemtafuta meneja wa RUWASA Kiteto kuelezea changamoto ya maji, na hapa anasema.
Sasa kama wilaya, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 64, ambapo mwaka 2019 tulikuwa na asilimia 37. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa utaliona kutoka asilimia 37 mpaka asilimia 64 kwa wilaya. Lakini katika mji wa Kibaya peke yake kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji ni asilimia 71.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.